Njoo ingia hapo Shurema.
Nasikia kuanguka. Batistuta. Nasikia kisunzi. Nasikia kisunzi.
Mimi mzee sisikii, wewe mtoto asikia. Wewe mtoto asikia kisunzi, mimi sisikii kisunzi. Naweza simama hapa mpaka kesho. Ah, kipa njoo yule ngoko kipa wetu bana, la ilaha illallah.
Jamaa.
Ah, taibu. Njoo njoo piga ingine, gokipa yuko. Gokipa wa sifa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kukutana. Sisi ni over 60. Ni wazee over 60 ambapo tuwekana pamoja kuwaelezea watoto mambo ya mungokaa, mirungi, madawa kulewa yote yapotee, kwa sababu ikiwa sisi miaka 60, 70 mpaka 80, wengine wako juu zaidi, ambapo twapambana hapa, wao wakaa mtoto miaka 20, 25 ashachoka, haezi tena, umeona mtoto kuinua mguu haezi. Kwa hivyo ni mfano twatoa sisi kama wazee wa Mombasa, ambapo tumekataa miraa, tumekataa miadharati, ndio tuendeleza na juhudi ya mpira wa wazee. Na hakika tumefurahi, manake watu wengi wametuiga. Nairobi wametuiga, Lamu wataka kutuiga, Dar es Salaam na Uganda. Wote wameona kwamba wazee miaka 60. Kwa hivyo ni mzuri zaidi kuwa tumeshikana. Sote ni wazee. Ni majina tu tumeegeresha, kama huku kutuita Hamburg na kule tunaita Wanderers. Lakini wote ni sote ni timu moja kwa sababu ya furaha na vikombe, na sponsor wetu inshallah atakuja kwa makini atengeneze, na kuna wingi watatokea tena kuisponsor hii timu ya wazee over 60. Karibu mwingine.
Matikini.
Andike.
Tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Madiginyo, najulikana kwa hilo. Alhamdulillah, twashukuru. Nafikiria sote hapa tulioko na wazee kama alivyosema Bati over 60, na lengo na madhumuni ya mechi kama hizi ni kuwa wazee tunarudi pamoja, tuwaoneshe vijana waachane na mambo ya mihadarati na minguka hiyo ambayo siku hizi vijana wadogo wameharibika.
Haya ndio kama hivyo ilivyokuwa hivyo. Tayari naona mambo yameshaanza kuchukua mkondo wake kupitia hapa. Kama ndio sasa unaanza kupata fursa safi kabisa kuweza kuchungulia hapa.
Kwa hivyo nafikiria kama mnavyoona Ali Msaada yuko pale, kuna Douglas Mutua, Ali Jenebi, Mudiri, Stevo, Anwar Hamada, Fetue, yani wazee wote wako hapa, na Abdul Baraza our national team wote 1980s yuko hapa pia.
Haya, asante sana mtazamaji, karibu sana. Nakwambia kwanza asante kabisa, manake bila shaka itakuwa ni karambi moja safi kabisa ambayo kwamba inatoka moja kwa moja kutoka uga wa Serani. Itakuwa ni mechi ambayo inaweza kutukutanisha wazee hapa, wazee ile miaka ya 70 tu pale, mpenzi msikilizaji, ni wazee ambao wamefanya mambo mazuri sana, wazee ambao wameweza kujawa na ile experience, unajua ni wazee ambao washaweza kufanya mambo.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya namna hii, tuzidi kuwahamasisha vijana wawe na wawe wanacheza mpira zaidi.
Unajua zile timu kubwa zile
Barakallahu fikum.
Douglas kidogo, Douglas.
Gor Mahia, zile AFC Leopards, ile timu ya Bandari zile ambazo kwamba unazipata tu kule majuu.
Oye Douglas kidogo. Njoo. Njoo.
Hao ni wazee ambao kwamba washawahi kuwapatia ule
Oye, huyu muhimu sana. Njoo kidogo.
Huyu national team miaka 10 achezea national
upinzani zile wakati zao
Ndiye striker wa Kenya
team
nyingi pale.
mzima.
miaka 10.
Mweleze.
Basi bila shaka mechi hiyo pia itakwenda kuja moja kwa moja tu hapa kutoka uga wa Serani ambapo alianza usiokuwa mrefu.
Na hapa tuko na team manager wa Bandari sahi Douglas Mutua. Huyu amecheza national team ya Kenya kwa muda wa miaka 10 amechezea.
Basi bila shaka matangazo yanakujia tu moja kwa moja kupitia runinga ambayo inapatikana ile Sema Al Shifa Media Kenya.
Na hapa tunaye Abdul Baraza, huyu mzee unamuona pia amecheza national team.
Si peke yangu mimi mtazamaji, basi bila shaka niko naye mwenzangu anapenda kujiita mfalme, sio mfalme tu, anaitwa mfalme Maurice.
Na Douglas Mutua sahi ndio team manager wa Bandari FC, ambao mimi pia niko Bandari upande wa technical, tuko na yeye. Nafikiria kidogo aweza toa nasaha kwa wachezaji wengine.
Kidogo sasa kabla tusonge mbele zaidi, maanake tuko tayari kabisa, tuko ardhi kwa ajili ya mtanange.
Kama alivyozungumza Batistuta na Madigi, huu ni mfano mzuri sana kwa vijana.
Twende kazi bwana harusi.
Sisi kama wazee unaona tuko miaka 60 na kuendelea juu na bado tunarusha miguu.
Mwenzangu jina langu naitwa siku zote
Tunawaambia vijana waachane na starehe nyingi nyingi hizi, waje kwa mpira ili wawe na discipline mzuri. Asanteni.
ya kukata na shoka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.